Mke wangu, rafiki yangu Nyau kapata na matatizo. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa mpaka atapokuwa sawa. Umenielewa? Naomba kamwandalie chakula maana ametoka hospitali hajala.
Naam.
Naenda kukuandalia chakula maana si unajua tena hujala toka asubuhi.
Ni kweli kiongozi.
Kaa pale ndugu yangu. Taratibu taratibu bana da. Wewe ndio ndugu wangu.
Haya, NSSF, shirika la msaada baba. Hivi unaweza ukaniambia wewe BFF wako sijui udugu wako huyo, yeye hana ndugu mpaka uende ukamtutuse huko mlete humu ndani? Au hiyo hospitali ya rufaa mimi sijui. Eh? Hivi una nini wewe? Eh? Hivi kwenda kumtoa mtu huko, hujui amepata matatizo gani, ameumia vipi, amepata ajali, unamleta humu ndani. Unataka aje atufie? Unataka aje atufie humu? Ilo tatizo unalotafuta wewe utalia na nani? Hivi unajua akidondoka hapa akifa, kesi ni ya nani? Unalijua hilo wewe? Mimi sitaki kutia matatizoni, nikwambie kabisa. Mimi mwenyewe kwangu tu ananishinda, sitaki kabisa. Naomba huyu ndugu yako umpeleke kwao. Yaani hivi ninavyoongea hapa nataka umpeleke kwao, hapa sitaki kumuona.
Mke wangu, mbona unaongea sana? Nyau ni rafiki yangu na hawezi kuondoka hivi unavyotaka wewe. Usitoshe nafanya naye kazi. Mtaa mzima huu unafahamu Nyau kuwa ni rafiki yangu. Sio rafiki tu, yule ni kama ndugu yangu mimi. Alafu unasema humtaki? Kwani nakula shilingi ngapi? Pesa zote natoa mimi. Tunapungukiwa nini anapokuwa anakaa hapa? Ndio baraka hizo. Haya, unasema tumsafirishe sasa hivi yule pale na mibandeji yake. Unajua nauli ya Ifakara shilingi ngapi? Shilingi 50,000. Na kumwacha mtu akae hapa, si tunapata baraka?
Ah, wewe unanifurahisha sana. Yaani roho yako hiyo, hiyo roho yako ni ya pekee yako. Hakuna mwenye roho kama ya kwako. Hivi unafikiri kwamba wewe mbali wewe unauzungumzia sijui mpaka Ifakara sijui mbali, na akifa hapa? Akifa utampeleka vipi? Au ndugu zake utaenda kuelezea vipi kwamba amekufa kwako? Eh? Hivi unajielewa sawa sawa wewe?
Mke wangu, unaposema swala la kufa unaniumiza mimi, unanigusa moyo wangu. Kumbuka ni rafiki yangu. Alafu nazungumziaje mtu masuala ya kufa wakati mtu ingawa anaumwa? Sijitia mkosi na nuksi hizi.
Hiyo loleta ndo mikosi yenyewe. Sasa nisikize nikwambie, endapo atakufa hapa huyo mtu wako, ili janga utalia na ndugu zako, lakini si mimi. Muda huo sipo.
Shemeji! Shemeji njoo nisaidie! Shemeji! Hey! Hey! Hey!
Wewe vipi? Mbona kelele?
Ah, shemeji, nimelala hapa nimeota ndoto mbaya kweli kweli. Yaani nimeota yaani mtu amekuja ameingia ndani huko, alafu mimi natoka zangu chooni pale amekuja amenikaba. Kukulu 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 kukulu. Katika kuhangaika hangaika vile ndio wewe unatokea chumbani pale. Nikasema shemeji njoo nisaidie, njoo nisaidie, napiga makelele. Wewe uko pale unachekelea tu.
Yaani wewe utakuwa uko sawa. Yaani wewe ukabwe alafu mimi nichekelee kweli?
Yaani sasa ndio nasema ndotoni. Ndio sasa hivi hapa ndio nimeota hivi. Wewe uko pale mlangoni, mimi nakaba, wewe unachekelea. Ndoto tu shemeji.
Haya, amka nimekuletea chakula.
Ndoto zingine za alinacha. Yaani maana yake nimemuota yule yule jamaa alikuwa ananikimbizaga zamani. Ndio nimemuota na leo. Uoga maana yake nilikuwa na muoga.
Ndugu yangu Nyau, unaendeleaje sasa?
Neno naweza kusema neno nakashina. Lakini sasa ndivyo kuota ndoto. Naota ndoto mbaya mbaya kweli.
Ah, unajua mtu ukishakuwa mgonjwa ndoto kama hizo za kawaida sana. Kwa hiyo usijali.
Maana sasa inawezekana wamefumua hapa kwenye nani hapo, yani hapo kwenye mpangilio wa ndoto hapo. Hapo sasa ndiye yule jamaa ni amenipushi hapa.
Utakuwa sawa tu, pole sana ndugu yangu.
Aya, amina kiongozi. Kwa hiyo ndio unaenda kazini sasa?
Hapa sasa hivi nawe kwenye majukumu. Unajua kuna viporo vyetu kwa tumeviacha. Inabidi nikavipige vile viporo pale tumalizie mambo yawe sawa.
Sawa sawa. Mimi nafikiri uende ukawasalimie wakina Mogadishu, Chef Kondera. Msalimie mwanangu pale nani yupo pale. Mwambie ndugu yako ndio hivyo bwana, hali yake si nzuri sana. At least waje kuniona.
Ah, vitu vidogo hivyo yanazungumzika, yani nitaongea na mama nani? Mama Sonono umemsahau.
Mama Sonora mwenye makalio yule. Mwambie mimi bwana aje kuniona, mwambie nani bwana nani yule.
Majengo, majengo.
Majengo naye aje kunisalimia, Milo. Mwambie ndio hivi amenikuta bwana.
Kuhusu swala la salamu zote zimefika. Ehe, mimi bwana hapa nikaona ngoja niwaache mara moja ili niwe kwenye majukumu. Naona wife ndo anakuandalia, si ndio?
Ndiye ameniamsha sasa hivi hapa ili niweze kula sasa.
Safi sana. Ndo wajibu wako kama mke wangu. Sasa wife, ndugu yangu pale kama unavyoona, mkono wake wa kulia bado hajatengemaa. Sio wa kulia tu, hata ule wa kushoto si unaona pale. Kwa hiyo jitahidi uwe una mkea, uwe unamlisha, kwa sababu kula peke yake hawezi.
Yaani manake mikono yangu bado nguvu haijatengamaa.
Kwa hiyo nimeisha.
Mlishe tu mke wangu, mlishe, kwa sababu hali yake si unaiona.
Ameshkuruhusu, ameshkuruhusu, hamna shida.
Sawa basi.
Ah, sasa ndugu yangu, ngoja mimi niwe kwenye majukumu, si unajua time is over.
Haya, basi haina shida.
Wewe unapenda juisi sana madransi.
Usisahau kiongozi.
Ndio wajibu wangu kukujali rafiki yangu. Mke wangu, unapenda sana half cake.
Maanake sasa hapa ndo kama wote tumeshakuwa wake zako sasa, ndio unatuuliza tu.
Hamna rafiki yangu, yanazungumzika tu hayo, usijali. Sasa ngoja mimi niwahi.
Haya. Maanake sasa kwenye kunawa sasa ndio utanawa mikono yako, utanawisha wapi? Mikono yenyewe imeshakuwa ndengu. He? Kumbe miogo.
Ndio.
Yeah. Mimi sasa jamani, mimi na miogo, ugonjwa na miogo wapi na wapi shemeji? Sasa ubwabwa ule ulisema umepika ubwabwa kwa
Wali si ndio nimebandika maharage jikoni. Wali tutakula jioni.
Hey. Shemeji, hizi si pilipili hizi. Hii ya njano njano nini?
Ndio ni pilipili.
Mimi sili pilipili jamani. Ya jamani, nyinyi kama mnataka kuniua msemeni jamani, mimi niende nyumbani sasa jamani.
Mimi nilijua unatumia ndio maana nimekuwekea.
Mimi situmii jamani, shemeji. We nipe tu hivi hivi mkavu mkavu, mimi pilipili sili. Yaani nakula basi tu ili nisife tu, lakini jamani mimi na miogo hamna jamani. Mimi wali ndi sawa. Kama ubwabwa sawa, tumeshazoea kwetu Morogoro ubwabwa.
Kama vile nguruwe tu. Mimi miogo basi tu. Ndio maana hivi sasa ndoto haziishi, ndoto mbaya miogo hii.
Hem, tuachane na hayo ya ndoto. Hivi kwani ajali ilikuwa kwaje?
Ajali mimi nimepamwa na pikipiki. Nilikuwa spidi 180 kwenye kona. Nakata kona tu maanake sasa ndio Amadi Solola wale wa salamu. Hiyo hapo pikipiki imenipama mbwa kwenye kichwa hapa, ndio kimenigonga hapa. Nikasikia mvi chali. Ndio nikasikia kimya. Pikipiki ndio imenipama.
Kwa hiyo kumbe ni pikipiki ndio wewe mwenyewe uliivamia tu.
Nimelivaa mwenyewe tu maanake sasa mimi si nilikamatwa na wauni wale. Walinikamata wamenipeleka geto kwao kule. Sasa stori zao wanazopiga mwenzako, mimi moyo wangu nikaona hao wanaweza kuniweka. Wananiambia bwana wewe, wamenipa nguo za kufua, wamenipa na vyombo. Wamesema sasa ukimaliza kuosha vyombo pale kuna nguo ndani, alafu ukitoka pale sasa ndio jamaa mmoja amenionyesha spirit na mafuta ya kupaka. Maana nikaona hapa nawekwa hapa. Ndi nikawatoroka. Ndi nilivyowatoroka sasa, ima nimpite nyuma nyuma nimtoke ndi njiani hivi sasa. Ndiyo nakata kona na speed hiyo 120. Mbwa nikasikia mving chali.
Ah, kwa hiyo yani wauni hawajakuumiza popote, yani hawajakupiga wala nini?
Wauni hawajanifanya chochote, unafikiri wauni mimi wamenigusa hata hivi hivi kunigusa hivi? Hawajaweza kunigusa. Mimi nimewakimbia mimi mwenyewe si 45. Yaani hakuna muuni aliyenigusa manake. Mi pikipiki hiyo. Mi na ubaya na pikipiki toka Ifakara nakwambia. Nilikuwa naendeshaga ujue ndiye. Sasa kipikipiki kenyewe nashanga kidogo dogo kimenipama. Si ndio wanaita bata mbuzi vinapatikana Zanzibar huko. Mbwana sikia pwi.
Haya.
Nisikia pale sije kama sijajamba pale.
Pole sana.
Asante. Unafikiri mimi wauni wanaweza kunikamata? Amina. Nilishi tu ya mwisho hii, maana yake mimi sasa jamani, mimi nimeshakwambia nakula miogo nisife shemeji. Nilishe hii ya mwisho sasa ukahangaika na ubwabwa.
Umeshiba? Haya.
Pilipili umeweza kuweka jamani. Hapa sasa maji ya kunywa tu. Na ubwabwa we. Kwenye ubwabwa sasa kama unaweka na nani na nini? Na nazi, unaanza kwanza kukaanga ule.
Sawa.
Wai, huyu hapa. Hey, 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 huyu
Vipi kulikoni?
huyu hapa. Huyu hapa. Anataka kunichinja huyu hapa. Ametoa kisu chake hivi namuona hivi anataka kunichinja huyu hapa.
Mimi?
Ndio wewe umetoa kisu hapo unataka kunichinja, umesimama hapo unatoa kisu unataka kunichinja.
Anataka kukuchinja kati huyu ni fundi bomba wangu ambaye nimemwagiza aje kutengeneza bomba hapa nyumbani ambalo linasumbua.
Fundi bomba? Ndio fundi bomba, ndio huyu ndio fundi bomba. Ameingia hapa hivi kimya kimya hivi pa amefika. Sasa mimi nilivyolala hivi nimesikia nimehisi kama kuna mtu hivi anaingia. Nimefumba mimi hapa, mimi sina malaika wakali. Ehe, nimefunua hapa ndio nimeona kisigino chake hapa. Ametoa kisu hivi chenye ncha kali anataka kunichinja huyu. Walai tena nimemwona kwa macho yangu.
Mume wangu, yaani mimi ninavyohisi huyu tangu amepata ile ajali naona akili yake haijakaa sawa. Kwa sababu haiwezekani eti Bwana Mohamed anataka kumuua yeye. Wakati huyu Bwana Mohamed ndio yeye kila siku anamtengenezaga bomba. Iweje leo aje atake kumchoma kisu? Na hicho kisu kiko wapi hapo?
Bwana Mohamed Anayosema ndugu yangu ni kweli?
Labda nikwambie kitu kimoja bosi. Mimi nimefika hapa, nimepiga sana hodi. Sikumuona mtu yoyote kujibu. Nikasema ngoja niingie kwa sababu uliniambia shemeji atakuwepo hapa. Nikajua baba atakuwa amelala. Nafika hapa namkuta huyu jamaa amelala hapa. Umeona? Nimeita ita ita na kuita. Hajaamka. Saa hizi ndo ananiambia kwamba mimi nitaka nimchome kisu. Ah, tajiri kimoja. Niambie bosi wangu. Ah, limezungua tena? Bomba lipi la ndani au lile la nyuma kule? Pale itakuwa tepu ile sikuifunga vizuri. Basi ngoja nije kurekebisha chapo hapo. Shemeji si yupo nyumbani pale? Ah, sawa, hamna shida tajiri wangu. Mapema tu mimi nipo hapo. Haya, hamna shida tajiri. Madina. Hamna mwanangu, sio kama kazi hatujafanya. Si kazi tumeipiga fresh. Ila sema yule mjinga katika kutoroka ile kwenye harakati za kukimbia akakutana na kipikipiki kimembonda. Hamna, tusifike huko. Mimi sina uwezo wa kukulipa. Afu unaposema nikulipe hivyo nakuwa ukamu. Ila akijaribika chochote. Akijaribika chochote. Mume wako sasa hivi kanipigia simu hapo kuna kazi nakuja kuifanya hapo maskani. Nikija hapo naunganisha na hiyo hapo. Inakuwa tenta. Usiwaze sasa hivi mguu unakuja hapo. Baridi hapo wenyewe.
Ah, jamani mwangalieni alivyokuwa muongo huyu jamani. Angalie sura ilivyompalama jamani huyu. Hata aibu huoni. Wewe si umeingia hapa sasa hivi umenichomolea kisu. Kachomo kisu chenye ncha kali hivi namuona jamani. Mimi jamani, mimi wako kusingizia wewe unasema fundi baba. Maana yake mimi sasa nifukuzwe ndani hapa sasa.
Bwana Mohamed,
Naam.
sisi tunaomba utuwie radhi kwa hili lililotokea. Naomba niende nikakuonyeshe sehemu ambapo bomba limeharibikia.
Basi sawa.
Mke wangu, wewe nikae naye hapa rafiki yangu.
Ah, yaani shemeji hata wewe nakutegemea unasema kwamba mimi akili zangu zimefanyaje shemeji? Wewe unaniambia mimi maneno haya kweli? Mimi nimetishwa kisu hapa sasa hivi unaniambia mimi jamani kweli? Lakini yule bwana mbona anafanana na yule muone ile nikametaka kulisema sasa yule pale yule. Anavaga vaga macheni hivi alafu kama vile wanafanana tu. Oh, mimi jamani akili zangu kweli zimeenda. Nimeona hapa kachomwa kisu. Ah! Huyu ana akili zake zimekaa vipi mimi?
Ndugu yangu Nyau. Pole sana.
Ah. Asante. Lakini sasa mimi jamani, mimi nafikiria ndugu yangu kweli kimoja, wewe na wewe nao umeshirikiana kusema mimi nimemsingizia yule bwana.
Ah. Tuachane na ndugu yangu. Maendeleo yako vipi kwa sasa?
Maendeleo yangu ndio hivi hivi ya kutishiana tishiana amani. Mara sasa mtu anakuja na kisu, mara sasa naota. Nimemuota yule bwana muone ndiye alinikaba chooni pale. Ya, sasa hivi mchana huu, saa hizi tena ndiye anaingia jamaa amefanana naye bala. Huyu ndio mmesema anaitwa Mohamed.
Yule Mohamed ni fundi wangu bomba ambaye nimemwagiza, nilimpigia simu aje atengeneze ile bomba ambalo limeharibika pale. Sio kuna changamoto ya maji hapa ndani.
Mohamed. Yule kule anaitwa nani? Kacha sasa nini? Lakini wanafanana hivi hivi. Sema tu yule kule anavaa manguo yamechanika chanika, huyu huko anafanya kama vile mstaarabu. Ah, mimi jamani, ni bora hata mnirudishe nyumbani, mimi naweza kufa huko.
Hamna, hatuwezi kukurudisha nyumbani mpaka utapokuwa sawa. Si unajua umepata pancha ya kichwa. Kwa hiyo lazima tuzibe mpaka sawa ndio uweze kurudi nyumbani. Alafu nikuletea viatu hapo, sijui umeviona?
Nini?
Hivi viatu hivi.
Eh? Hivi viatu?
Hivi najua kabisa ni vitu vyako hivi.
Wewe acha maziara. Mimi nimeviona pale toka ni lini sijui, nikasema labda hivi hapa umefanya kama vile midole ya kupambia pambia nyumba. Hivi viatu.
Hamna hivi.
Hii? Wewe, nanichekea unaona? Hii? Kumbe hivi viatu.
Hivi nimemvua Zuchu hivi, nimenunua milioni 2.
Umenunulia mimi umeokota tu?
Nimenunua kwa upendo, wewe ndugu yangu, wewe ni ndugu wangu najua.
Ui. Kumbe hivi viatu. Mimi vimekaa hapo nafikiri kuvijua basi. Jamani.
Mkono wako mbovu.
Ndio umesema nini Zuchu amevaa hivi?
Nimemvua Zuchu. Milioni 2, yaani ukitaka kuamini mimi na wewe udugu wetu ulivyokuwa mkubwa.
Ui. Ndiyo viatu kama vile vinabonya bonya jamani nyinyi. Kimoja, asante ndugu yangu. Hey, mama yangu.
Mume wangu, fundi amesema hili bomba la huku ndani halina shida. Kwa hiyo ameomba nimpeleke kwenye bomba la nje akaangalia.
Sawa mke wangu, haina shida. Kwanza namjaribisha jaribisha viatu.
Sawa.
Wewe kimoja wewe, maana yake yule mbona kama anafanana na Muni yule.
Achana na hayo mambo ndugu yangu. Tushaweka sawa, achana nayo.
Aya, hapa sasa turudi kwa viatu vyangu vya Zuchu. Nivalishe na huko sasa. Hapa sasa tena.
Hivi sasa hivi sio vya Zuchu. Hivi ni vya kwako sasa.
Hivi vyangu sasa.
Ihe na-eme n'obodo anyị
Hii issue kwa ngumu unajua.
Umeona?
Sasa tunafanyaje?
Sikia, kuteleza sio kuanguka. Hapa issue ni moja tu. Wewe nyumbani kwako, afu boya yupo nyumbani kwako. So cha kufanya, ufanye mazingira yote, hata ukipata visumu vya mamba, visumu vya panya nini, wewe weke tu. Kipindi hicho mimi nachekecha fuvu. Si unanielewa?
Hiyo safi sasa. Sasa sikia, kuhusu mazingira ya bomba nini, mimi nitamwambia Mr. nishakulipa kila kitu. Kwa hiyo tutaonana.
Baridi.
Vipi ndugu yangu Mogadishi?
Kuja kumuona mgonjwa, vipi hali yake?
Ndugu yangu Nyau.
Eh?
Mogadishi umemuona?
Mogadishu ndiyo nimemuona, lakini sasa huyu hapa dada huyu. Huyu dada huyu bwana alishawahi kunichukuaga kunipeleka kwa wauni. Wale nilikwambia wamenichukua wameenda kunipiga eh? Huyu hapa dada alishawahi kunichukua kunipeleka kwa wauni. Huyu hapa na komo lake hivi hivi huyu hapa.
Bwana Nyau, huyu mbona mke wangu?
Ndiyo mke wako huyu huyu unasema mke wako ndiye amenichukua mimi ameenda kunichoma. Ndiyo jamani. Mimi si kwamba namfananisha hivi hivi na sura yake hivi hivi na mashavu, cheki mashavu yalivyomvimba kama vile anapuliza moto. Ndio huyu huyu.
Mke wangu. Unamjua Bwana Nyau?
Hapana, mimi hata simfahamu, ndio namuona leo.
We koma we, na wewe sikukurukia kichwa hata kama naumwa. Umesikia wewe? Kwa sababu wewe ndio ulinichukua pale ukanipeleka, ndio kaniambia mimi nani umeme si umefanyaje? Umelia pa huyo hapa. Ndio tumeenda mpaka pale kanichomesha, nimepigwa siku ile huyo.
Ndugu yangu, ngoja niweke sawa ya mambo na Mogadishi. Ngoja tuweke haya mambo sawa.
Nini shemeji ndio yeye mwenyewe huyu.
Huyu bwana toka amepata ajali kichwani amekuwa na mvurugiko. Hata pale nyumbani kamfananisha fundi bomba kuwa ametaka kumchoma kisu. Kwa hiyo naomba mvumilie. Nisamehe mimi ndugu yangu, sawa?
Ndio huyu. Kuja anifananisha pale mara sika
Ya sasa tushaweka sawa ya mambo.
Eh?
Tumeweka sawa ya mambo.
Ah, Bwana Nyau, mimi nilikuwa nimekuja kukuona. Nilikuwa nimekuletea matunda. Mke wangu mpatie matunda.
Anipatie nini?
na machungwa yako. Siwezi kuchukua machungwa ya adui mimi. Siwezi kuchukua machungwa ya adui, nakwambia halai. Nawezi kukupiga hata nawezi kukupiga na buti ile. Tuondoke bana, huyu anaweza kuniwekea sumu hawa. Wewe unamwamini vipi huyu?
Bye sana, bye sana ndugu yangu.
Mogadishu. Ah, ngoja Mogadishu, mimi nashukuru sana kwa upendo wako, lakini sasa huyu ulikuja naye huyu hapana. Kima, kimbi, kitantanta maguru mbe manyika msenge koba. Kima, kimbi, kitantanta maguru mbe manyika msenge koba. Sasa hivi sasa naanza kulikava. Naanza kupona sasa. Ili niingie kwenye mambo yangu ya mpoli. Way. Kimo, kimbi.
Shemeji.
Hapa ndio nilikuwa nafanya mazoezi, naona kama vile hali yangu sasa inaanza kuwa nzuri, unaona? Unaona?
Mungu ni mwema.
Sasa hiyo nini?
Kitoweo nimekuletea kidogo dambwe dambwe mate.
Maanake huyu nguku shemeji.
Ndio, unaonaje?
Wii. Huu si upande wa mgongo huu, maanake anaweza kuwa jogoo.
Ngoja nikakuletea maji ya kunywa na ya kunawa.
Changamka shemeji, mwenzako lumata mata limeshaanza kunishika hapa. Ngoja nianze kutangulia. Namtia ndimu mwenzako yule. Ah, kiongozi.
Ah, vipi ndugu yangu?
Ah, safi. Umeniwahi kweli hapa, ndio nilikuwa namtia ndimu manake.
Naona mwenye mambo ya vitoweo. Sasa usishiki bwana. Wewe mgonjwa bwana.
Ah, unanitilia wewe?
Alafu nishampa wife maagizo awe anakulishalisha. Mbona unakula mwenyewe?
Ah, yeye amesema anaenda kuchukua maji.
Chukua maji.
Maji yako na manake ili sasa mimi tamaa zangu tena nikasema ni muwai na ndimu. Anaweza kuchacha.
Unajua hivi vitu vyangu hivi. Hivi vitu vyangu kabisa hivi.
Sawa sawa.
Alafu nilimpa wife order kuku mzima. Mbona kakuwekea kipande hivi?
Kuku mzima? Yeye amenitangulizia huyu, amesema ni mle kama kitoweo.
Nilimwambia hivi akuwekee kuku mzima ambao mwingine unapiga supu, nyingine akuchomee mchana.
Ah, maana yake nianze na supu sasa.
Supu umekunywa?
Ah, supu bado.
Sasa ngoja mimi nianze na huyo kuku. Najua tu atakuletea kuku mwingine.
Ah, kwa hiyo yeye maana yake sasa wewe unakula kukaanga, mimi nani?
Ehe.
Supu.
Kwa sababu umepata pancha ya kichwa, kwa hiyo lazima unywe supu.
Sawa.
Umeona hivi? Hivi vitu vyangu.
Sawa sawa.